Vita vingali vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine. Taarifa zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi siku ya leo zimebainisha kuwa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi vimeendelea kufanya mashambulizi ya masafa marefu kuelekea katika ngome ya adui. Taarifa zinaeleza kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi yalikuwa ni yenye mafanikio, kwani yaliweza kulenga shabaha kwa kadri ilivyokuwa imetarajiwa. Lakini taarifa nyingine ambazo zimetolewa hii leo ni pamoja na taarifa ambazo zinahusu vikosi vya Sevel, ambapo inaelezwa kuwa vikosi hivyo vilifanya mashambulizi katika mkoa wa Kharkov. Miongoni mwa athari zinazotajwa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi ni pamoja na vikosi vya jeshi la Ukraine kupoteza askari wake 190. Lakini kulikuwa na uharibifu wa zana nyingine za kivita kama magari ya kivita pamoja na makombora. Upande wa vikosi vya Zapad inaelezwa kuwa vilisonga mbele katika mstari wa mbele, ambapo inaelezwa kuwa miongoni mwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi hivyo ni pamoja na mashambulizi yaliyofanywa katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Luganski, ambapo huko inaelezwa kuwa mashambulizi yalikuwa ni katika eneo la Neviskoy. Lakini mashambulizi mengine yalikuwa ni huko Kharkov, ambapo inaelezwa kuwa miongoni mwa mashambulizi yaliyofanywa yalielekezwa katika eneo la Skonvika. Katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk inaelezwa kuwa vikosi vya Zapad vilifanya mashambulizi katika eneo la Grigovika. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi imebainisha kuwa kulikuwa na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Ukraine kuelekea katika ngome ya wanajeshi wa taifa la Urusi, lakini inaelezwa kuwa mashambulizi ya vikosi vya jeshi la Ukraine yalijibiwa na wanajeshi wa taifa la Urusi. Katika mashambulizi mengine ni pamoja na mashambulizi yaliyohusisha vikosi vya Ukraine, ambapo inaelezwa kuwa vilifanya mashambulizi ya kimkakati na yenye kutumia mbinu za kimedani katika mstari wa mbele, ambapo inaelezwa kuwa miongoni mwa mashambulizi yaliyofanywa ni pamoja na yale yaliyofanywa katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk huko katika eneo la Kulikakovo, ambapo huko inaelezwa kuwa mashambulizi ya ardhini pamoja na angani yalishuhudiwa. Mbali ya mashambulizi hayo, taarifa zimebainisha kuwa kumekuwa na uboreshwaji wa mashambulizi kutoka katika jeshi la taifa la Urusi, ambapo inaelezwa kuwa kwa sasa katika eneo la Donetsk Kusini, huko mashambulizi yanayoongozwa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi vinavyotumia droni yaliyoshuhudiwa, ambapo inaelezwa kuwa vikosi vya Vostok vilitumia drone za Baba Yaga katika kufanya mashambulizi katika eneo la Donetsk ya Kusini. Inaelezwa kuwa droni hizo za Baba Yaga ni miongoni mwa droni za kisasa zenye uwezo wa juu katika jeshi la taifa la Urusi.